Tazama, tazama bustani Edeni ilivyoumbwa kwa ajabu kubwa.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien. Yes bana, mambo vipi mtazamaji, karibu sana. Hii hapa ni Future TV. Of course mimi naitwa Shabani Osée Ngena S Money. Behind the camera tuko na Daisy Classic. Bana, leo niko katika tour yangu kama kawaida ya Indianapolis. Nimebahatika kukutana na vijana ambao tuko nao hapa mbele ya kamera zetu. Kapo hapo kupata taarifa zao kamili. Mambo vipi kijana?
Poa, niko sawa.
Uko poa? Mambo vipi dada?
Ya, niko poa.
Uko poa? Yeah, ni mara ya kwanza tunaona kwenye kamera zetu. Tungetamani kuwafahamu kwa majina. Unaitwa nani bosi?
Naitwa Bonane Asende.
Nani ase? Hilo ndio jina lako maarufu kabisa.
Jina langu maarufu ni Boss.
Boss. Boss. Bonane. Mata imeonyesha kwa na mwili kwa bonge.
Ni kawaida, kuwa bonge ni kawaida.
Nilikuwa nakuona Nyarugusu ulikuwa mwembamba, lakini right now nakushangaa ushakuwa bonge.
Ni Marekani njo kuko hivyo. Njo kuko hali ya Marekani, maisha mazuri, kula vizuri, yani hakuna hata njaa. Ndio maana nimeshakuwa bonge.
Boss Bonane. Mambo vipi tena?
Poa.
Majina unaitwa nani?
Ya, mimi naitwa Jessica au Jenny.
Jessica au Jane? Kwa nini uliamua kujiita Jessica?
Jessica ya ni jina yangu, tuseme ni jina yangu. Jessica, Jenny, Jenny Huseni, Jessica, yani ni jina yangu tu.
Unyama mwingi kwa Jessica. Jessica kama Jessica, huyu hapa ni nani yako?
Ya, huyo hapo ni kaka yangu wa kwanza.
Kwanza mwenyewe. Okay, leo tuko Indiana hapa. Ningetamani kukuuliza baadhi ya maswali kama mtoto wa kike ambaye au unaishi hapa Indianapolis, lakini pia karibu sana eneo inaitwa DE. Hivi pale DE ushawahi kupafika hivi, tuseme tu kwa wiki unafika DE mara ngapi?
Ya, kwa wiki nafika mara moja au mara mbili.
Kwa nini unafika mara moja na sio kama kila siku?
No, sikuwa kitu mzoefu wa kutembea sana sana, sikuzoea kutembea sana sana. Vitu kama hivyo.
Okay, na ukifika DE ni watu gani ambao utakaji kuwaona pale?
Mimi sionai kila mtu, naenda kutembelea tu marafiki zangu basi.
Okay, DE Indianapolis. DE Indianapolis, Toto, we kuya. Kuya. Kuya msalimie, usalimie bakule kuangalia kule. Mambo. Kapo eh? Kapo. Ukiwa DE pale wewe unafuata kitu gani labda sana pale DE?
Ya, naenda kutembelea marafiki zangu, kwenda kubaangalia tu.
Okay. DE ni sehemu ambayo kila mtu anaisifia kwa mabaya na kwa mazuri. Zile sifa za DE mbaya wewe unazichukuliaje wewe kama wewe? Kwa sababu pale DE kuna wadada wengi pale na kila mtu anawazungumzia vibaya. DE kuna wadada ambao wana tabia mbaya. Kwako hii imekaaje?
Ya, mimi siona tabia ya wadada wa Mdee kama ni ya mbaya au kama ni ya mzuri, lakini mimi naona wako sawa tu. Ya, natembeaga nao wanakuwa vizuri. Mimi siona kibaya kia wadada wa Mdee.
Kuna watu wanasemaga eti wadada wa DE watulii pale wa mapepi. Kwako haujawahi kusikia hizo?
Ya, nishasikiaga vya mingi tu. Ila sio kila mtu eti anataka kusemea ya mzuri, anataka ya mbaya eti ndo anakujua vizuri, hapana.
Kwa wale ambao wanasema DE wadada wa pale watulii, unaweza kuwaambia neno gani pale?
Naweza nikamwambia tu waache kupeleza maisha ya wenzao hayawafikia.
Wafikia.
Ya.
Nafikiri nini ambacho hajawafikia?
Yaani na wao hawajaanza kusemea vibaya yani. Waache kusemea watu wenzao ni mabaya kwa sababu wenzao wakatuma watu wenzao wanakosa hata soko, mara hata kuolewa kwa sababu ya mabaya ambayo wanawasemea watu wenzake.
DE.
Yeah. Yeah, Swahili, orongo.
Okay, twende kwa bosi hapa, Bonane bosi. Bosi vipi bosi?
Poa.
Ushawahi kufika ku DE?
Mie den sijafikaga moja.
Hujawahi sina hata DE.
Hata den sijawahi fika.
Au pajui kabisa.
Napajua lakini sijapafikaga. Nilipajua kwa kutembea tembea kwenye barabara nikaona.
Oh.
Za watu wa D1 ushawahi kuzisikia?
Eh, nishakawahi sikia.
Waka sifa gani?
Sifa zao. Sifa zao za mingi sana sijasikiaga, nasikiaga tu michezo yao tu ya kwenye kijiji chao cha D1. Kama vile mpira, michezo mbalimbali tu.
Okay, au ujihusishi nao sana kwa sababu ni mtu wa Mungu Mungu sana ya bwana Bonane bosi. Mnakwaya.
Hana shida. Mimi kweli sipendi kuwa na marafiki sana huku Marekani. Kwa sababu tu naona maisha huku Marekani hata mimi mwenyewe inanitosha. Tazama, tazama bustani Edeni ilivyoumbwa kwa ajabu kubwa. Tazama, tazama bustani Edeni ilivyoumbwa kwa ajabu kubwa. Mungu aliumba Adamu pamoja na
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.